Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa miezi 3 mtoto wako anakuwa ameshakujua. Tarajia kuona akitabasamu mara kwa mara anapokuona na kuongea na wewe kwa namna yake anayojua mwenyewe. Vilio vya mara kwa mara vinaweza kuwa vimepungua kwa mtoto. Kwa watoto wengi wa miezi 3 wanakuwa wameacha kusumbua sana usiku. Wanaweza kulala usiku kucha, yani kwa masaa 5 au 6 kwa usiku. Kwa sababu watoto wanakuwa tofauti, hauna haja ya kuwa na wasiwasi kama mwanao hapati usingizi kwa masaa hayo usiku. Kwa mtoto wa miezi 3, sehemu laini ya nyuma ya kichwa chake inakuwa imefunga, inabakia sehemu ya utosi pekee. Kwa miezi 3 ya ukuaji wa mtoto, misuli ya mikono inakuwa imara, wanaanza kujaribu kushika vitu wanavyoviona na kuvipeleka mdomoni. Vile vile wanakuwa na uwezo wa kujishika mikono yao wenyewe. Misuli ya shingo inakuwa imekaza na anakuwa na uwezo wa kuzungusha kichwa, pia anakuwa na uwezo wa kunyanyua kichwa chake ukimkalisha. Kama utamlazia tumbo, unaweza kuona anajigeuza kulalia mgongo, anaweza kunyanyua kichwa na anaweza kunyanyua kifua chake kwa mikono. Wanakuwa na uwezo wa kurusharusha mikono na kurusharusha mateke kwa nguvu, na kama utajaribu kumsimamisha, anakaza miguu yake akijaribu kusimama. Kwa mtoto wa miezi 3, japokuwa hana uwezo mzuri wa kudhibiti matendo yake kati ya mikono na macho, ila anaweza kuviangalia vitu vinavyomvutia na kuvigusa au kuvitikisa. Watoto wa umri huu wanaweza kuwa wanatabasamu tu kwa watu wasiowajua, ila kwa kawaida wanawafahamu wazazi wao vizuri. Ubongo wa mtoto pia unakuwa kwa kasi na anakuwa na uwezo wa kuwatambua watu kwa kuwaona, harufu au sauti zao. Kwa miezi 3 watoto wanaanza kutambua hisia mbalimbali na njia za mawasiliano. Pia anaijua sauti yako na anaweza kugeukia pindi anaposikia sauti yako. Watoto wanaweza kuwa wanaanza kucheka kwa sauti, pia wanatoa sauti kama mtu anayepuliza maji mdomoni au wanajaribu kukujibu kama utakuwa unamuongelesha. Ili kumsaidia mtoto wako kukua vizuri na kuwa na maendeleo mazuri, katika kipindi hiki mtoto anaanza kujifunza lugha. Jitahidi kuongea au kumsomea mwanao vitabu mara kwa mara kadri unavyoweza. Unaweza kumsaidia mwanao kukomaa misuli ya shingo na mgongo kwa kumwekea matoi mbele yake wakati amelalia tumbo. Unaweza kumgusa mtoto na vitu mbalimbali kama vile manyoya au tishu ili kuchangamsha hisia zake za mguso. Ukuaji wa mtoto hutofautiana sana. Kuna watoto wanaweza kuwahi na kuna wengine wanachelewa. Kwa watoto wa miezi 3, ukiona mambo haya unashauriwa kumwona daktari kwa msaada zaidi. Kama mtoto anashindwa kutabasamu na ana zaidi ya wiki 8, anashindwa kunyamaza hata kwa muda kidogo wakati umemchukua kumbembeleza. Upande mmoja wa mwili wake unaonekana kuwa na nguvu kuliko upande mwingine. Kama mtoto anaendelea kukaza ngumi, anashindwa kufungua viganja vya mikono yake. Mtoto hashtuki hata kwenye makelele ya ghafla. Na mwisho, kama mtoto hanyonyi vizuri.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.